Sasa kitu ambacho watu hawaelewi na ningetaka ili mlielewe na ninyi, watu wengi wanafikiri kwamba yale matatizo ya uchumi yaliyotukumba katika kipindi kile cha late 70s, early 80s mpaka wakati Mwalimu anatoka 1985 ni kwa sababu ya ujamaa wanavyosema,
Mm.
sera ya ujamaa na viwanda haya na nini na nini. Haikuwa ile sababu zenyewe, na bahati mbaya shida hii, kama hatuna watu ambao wanaweza kutathmini na kujua ni nini kinachotokea duniani, tutakuwa tunababaika bure.
Mm.
Wakati ule wale ambao mnataka kusoma OPEC ni Organization of Petroleum Exporting Countries, waliongeza bei ya mafuta nearly 200%, moja 1973 na nyingine 1979. Maana yake ili nini kwetu ambayo tulikuwa tuna import mafuta yote haya? Ni kwamba ili eat up everything that we were earning kutokana na exports zetu za agricultural commodities, maana ndio tulizokuwa nazo.
Mm.
Moja, na hiyo sio kwa Tanzania tu, ilipiga nchi nyingi.
Dunia nzima.
Na mimi nakumbuka nilipata kwenda Jamaica, nikaenda Tunisia, nikaenda wapi, wote walipita kwenye tatizo hilo kwamba all of a sudden kama you are not oil producing, bili zako za mafuta zimekula, zimekuja zote, zina eat up whatever money you have and then unahangaika. Sasa hiyo ilikuwa moja. Lakini sababu ya pili, kwa mazingira yetu hapa Afrika Mashariki, kipindi kile tulikumbwa na mambo matatu. Moja ni vita na Uganda. Tumepigana vita na wanaita vita vya Kagera.
Tuelekea
We had to borrow masilaha ya nani na nani kutoka nje ili tuzuie Amini asivuke kwenye mpaka wetu, maana alianza kuclaim kwamba Kagera ni ya kwake. Kwa hiyo madeni yalikuwa yalipwe. Tatu, kwa instigation za Kenya wakavunja jumuiya
jumuiya
East African Community. Wakati mmoja tuko hapa tunaunganisha vyama vya CCM na Afro Shirazi, tulikuwa Arusha. Kesho yake tutakwenda Zanzibar kwenye sherehe hizi. Wakatangaza kwamba wao wamezuia, wametoka Kenya, wametoka na wamezuia mandege na kila kitu kilichokuwa Kenya wamezuia.
ilibaki Kenya, walipanga
Sasa tunafanya, tulibaki na ndege sijui mbili tatu zilikuwa huko ndani kwetu, tukazuia hizo. Lakini the impact kubwa ni kwamba zile services zilikuwa zinaendeshwa na jumuiya, sasa inabidi tuziduplicate kwa kuanzisha vyombo vya kitaifa vya Kitanzania ambavyo vinajitegemea tuendeshe hiyo reli. Kwa mfano, badala ya kutegemea East African Railway and Harbours, tulianzisha Tanzania Railway Corporation ili railway zetu zi function. Posta hivyo hivyo. Vitu vingi, hii research, kuna ma research yalikuwa yanafanywa na Umoja wa East Africa. Kwa hiyo lazima tufanye huko kutrain ni nani, ni pilot Soroti ilikuwa huko.
Uganda.
Sasa kwa kuvunjika ile, ilibidi tuanze system ya kutrain watu wetu. Kwa hiyo kitu ambacho mlikuwa mnashirikiana na wenzenu kikivunjika, unarudi, inabidi mwanzishe vya kwenu ili system iendelee. Kwa hiyo there were problem moja hiyo ya petrol ambayo ili weaken uchumi wetu, gharama na running expenses za vita vya Idi Amin, gharama za breakdown ya East African Community, lakini thirdly, commodity prices zetu.
Maana zamani tulikuwa na export sisal, coffee, cotton na tobacco na chai na nini. Duniani wakati ule prices zikawa zime collapse. Kwa hiyo the country was not getting enough money. Kwa hiyo wale wanasingizia kwamba oh, ni ujamaa na nini na nini, ni ubabaishaji tu. Ukweli ni kwamba ni tukio nje ya uwezo wa serikali yoyote ile, na hayo nayotaja yote, ukiacha labda hilo la vita na la East African Community, nchi nyingi zote developed zilikumbwa na